Awali akiwasilisha hotuba bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri wa wizara hiyo Profesa Anna Tibaijuka amesema asilimia 60 hadi 75 ya wakazi wa mijini nchini wanaishi katika maeneo yaliyoendelezwa kiholela kutokana na changamoto kadhaa ikiwemo ya mamlaka za miji kushindwa kumudu mahitaji ya nyumba na viwanja ya kuweka huduma muhimu za kiuchumi na kijamii, na kuelezea juu ya uendelezaji wa mji mpya wa Kigamboni.
Wizara itaanzisha mfuko ambao utawezesha wananchi wa Kigamboni kushiriki kama wanahisa katika uendelezaji wa mji wa Kigamboni. Vile vile wizara imeingia makubaliano ya awali na kampuni mbili za nje kwa ajili ya kujenga nyumba za makazi mbadala. Kampuni ya My World kutoka Dubai, Falme za Kiarabu, inatarajiwa kujenga nyumba 5,000 na kampuni ya China Hope Limited kutoka China inatarajiwa kujenga nyumba 10,000.
Akiwasilisha hotuba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira, mjumbe wa kamati hiyo Dr. Mary Mwanjelwa, mbali na kuionya serikali kuwa makini na suala la kumilikisha ardhi wawekezaji, pia amezungumzia juu ya amri ya kutakiwa kubomoa jengo lililopo karibu na jengo lililoporomoka jijini Dar es Salaam, huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Halima Mdee akitishia kuwa kambi rasmi ya upinzani bungeni itawataja kwa majina bungeni baadhi ya maafisa waandamizi wa serikali wanaomiliki mashamba makubwa endapo serikali haitawataja, na kuonya juu ya suala la raia wa kigeni kumiliki ardhi hapa nchini.
Katika kile ambacho hakikutarajiwa, uchunguzi umebaini kwamba kuna makampuni ya kigeni na raia wa kigeni wanaomiliki ardhi kwa kimila, customary land rights, ambao kwa mujibu wa sheria za nchi ni maalum ama mahususi kwa raia wa Tanzania pekee mpaka pale ardhi husika itakapohuilishwa. Huu ni uvunjaji mkubwa sana wa sheria ya umiliki ardhi kimila. Aidha, utafiti umegundua pia kwamba wageni wanamiliki ardhi ambayo haijulikani iko kwenye kundi gani.
Vitendo vya watu, taasisi na idara za serikali ama kwa bahati mbaya au kwa makusudi kupindisha sheria ya mipango miji ni lazima vidhibitiwe kwa nguvu zote. Matukio kama ya ujenzi holela mijini na ujenzi usiozingatia sheria mara nyingi umesababisha maafa makubwa, ikiwa ni pamoja na kuporomoka kwa baadhi ya majengo na mafuriko yasiyo ya lazima.
Wakichangia hotuba ya bajeti hiyo, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kulipa deni la shilingi bilioni 3.1 kwa shirika la nyumba la taifa ili liweze kutenda shughuli zake kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba nafuu kwa wananchi, huku serikali ikitakiwa kuwa wazi juu ya suala la uendelezwaji wa mji mpya wa Kigamboni.
Serikali inaongelea kuweka hisa, serikali inaongelea kujenga magorofa, serikali inaongelea kwamba talipa fidia. Ni lini walikuja wakakaa kuongea na wananchi wa Kigamboni? Hilo halijafanyika, na hilo ndio sisi tunalolalamikia. Na hivyo viwango wanavyoviongelea vya bei ya soko wanavisema wao.
Ni aibu kwa serikali kudaiwa na taasisi kama hii ya National Housing. National Housing tumeipa jukumu la kutekeleza, la kujenga nyumba katika nchi hii. Watajengaje kama wao wana serikali yao wenyewe inaendelea kuwakopa? Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba serikali ichukue madeni haya, National Housing ipeleke madeni haya Treasury, Treasury ilipe National Housing fedha zote kwa mara moja.
Swala zima ambalo linaonekana kuchukua nafasi kubwa ni kuhusiana na swala la migogoro ya ardhi, lakini pia wawekezaji kumiliki sehemu kubwa ya ardhi. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.